Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Mwendazake Rais mstaafu Mwai Kibaki, kando na kuwa rais, alikuwa mwanafamilia. Alikuwa mumewe Lucy Muthoni Kibaki ambaye alifariki mwaka 2016 na walijaliwa watoto wanne. Mwanahabari George Maringa anatathmini familia ya mwendazake.
Kwa miaka kadhaa katika utawala wa Mwai Kibaki, sherehe za mwaka mpya zilipata mihemko ya aina yake. Rais Mwai Kibaki na mkewe Lucy Muthoni Kibaki walitumbuiza Wakenya kwa densi spesheli ya kuukaribisha mwaka mpya kwenye ikulu ya Mombasa. Wawili hao waliipa taswira mpya ya familia ya kirais, hususan Lucy Kibaki aliyeandikisha historia kwa kuwa mama watatu wa taifa. Lucy aliyeilinda familia yake hakuonekana sana miaka ya awali ya siasa za mumewe. Lakini yote yalianza mwaka 1959 ambapo Mwai na Lucy walikutana. Kibaki ndio tu alikuwa amerejea kutoka Uganda baada ya kujiuzulu kama mhadhiri katika chuo kikuu cha Makerere. Mapenzi yao yalinoga kwa miaka miwili, kipindi ambacho Kibaki alihudumu kama afisa mkuu wa chama cha KANU. Mnamo mwaka 1962 Kibaki alifunga pingu za maisha na sabuni yake ya roho Lucy. Walijaliwa watoto wanne: Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Kufikia mwaka 2002, Kibaki alishinda kwenye uchaguzi mkuu kupitia chama cha National Rainbow Coalition. Lucy alionekana machoni pa Wakenya. Familia nzima ya Kibaki ilikuwepo kwenye sherehe ya kumwapisha iliyofanyika katika bustani ya Uhuru. Lakini haikuchukua muda mrefu kubaini kuwa Mama Lucy Kibaki, kama alivyofahamika, hakuwa mama wa taifa wa kawaida. Wakati mmoja alimshawishi mumewe rais kuhutubia wanahabari na taifa kwa ujumla na kukiri kuwa alikuwa na mke mmoja tu.
Everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife or wives. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy.
Mwendazake hakuwa rais na mume tu, bali pia baba ambaye wanawe walimmiminia sifa si haba.
After interacting with him, in a private home here in Muthaiga, now we visit him at State House. Of course, for him, he had to sacrifice a lot of his family time. And I know he'd have wanted to spend more time with his grandchildren when they're growing up. In fact, every time he sees them, he's amazed, how quickly they're growing.
Mwai Kibaki vilevile alikuwa babu na ameonekana kwenye picha akisomea wajukuu wake vitabu. Japokuwa Rais Kibaki alikuwa mchache wa maneno, mkewe mama wa taifa alimpa dozi yoyote aliyekwaruzana na familia yake.
Wote wanaelekea huku. State House ni moja na branch zake Mombasa na kule kwingineko, nyinyi mnajua, lakini kitanda cha rais huku ni kimoja na kitanda cha First Lady ni kimoja.
Kibaki aliupenda mchezo wa gofu na alikuwa mwanachama wa klabu ya gofu ya Muthaiga. Vilevile alikuwa mcha Mungu na alihudhuria ibada za misa kila Jumapili akiwa ameandamana na familia yake. Watoto walifurahia kumwona rais na hawakusita kumsalimu kwa mikono. Ndoa yake na Lucy ilisitiri miaka 55. Miaka 5, miezi 11 na siku 24 baada ya kifo cha mkewe Lucy, Mwai Kibaki ameaga dunia. Amewacha watoto wanne na wajukuu kadhaa. George Maringa, KTN News.
Mtazamaji, tunayo makala zaidi ambayo atakujia hadi mwendo wa saa 2 ambapo tutahitimisha taarifa zetu. Sijui wewe unamkumbuka vipi hayati Mwai Kibaki? Unamkumbuka vipi hayati Mwai Kibaki? Tuelekeze ujumbe wako, tutakuwa tukiusoma baadaye katika taarifa hizi. Tunaingia madukani tena, na wale ambao mnatazama kupitia KTN Home, vukeni upande wa pili tuzidi kuwapasha mengi zaidi na kusihi usiende mbali.